Huku msimu wa likizo za shule ukiwadia, hofu imeibuka Tana River kuhusiana na dhulma dhidi ya watoto kutekelezwa. Mkurugenzi wa shirika la Brighter Society Initiative BSI, Sadia Hussein, anasema ni kutokana na hilo ambapo shirika hilo kwa ushirikiano na UNICEF, serikali na washirika wake wamezindua mpango wa mwaka mmoja utakaozingatia kuhamasisha jamii dhidi ya dhulma kwa watoto kama vile ukeketaji na ndoa za mapema.
Tunaelekea msimu wa likizo kubwa na hii ndio hofu kubwa kwamba watoto wengi wataelekea kukeketwa, na sisi ndio maana tunazindua huu mradi kuhakikisha tutakuwa tunafanya kampeni kabambe katika vijiji, kushirikisha viongozi wa dini, kushirikisha waathirika wa ukeketaji, watoto vile vile, pia vijana wa bodaboda ambao watakuwa kama ambassadors of change, watakuwa wanaeneza ujumbe, na pia vile vile vijana ambao tutawashirikisha kwenye spoti, kwa sababu tunaamini ya kwamba spoti kila mtu anapenda, na hiyo nafasi wanaweza itumia hiyo fursa kuhamasisha jamii, kwa sababu wamama wanaamini vijana hawezi oa wasichana ambao hawajakeketwa, na kupitia hiyo sports tunataka kuhakikisha wameambia wamama wetu wako tayari kuoa wasichana wetu vile Mwenyezi Mungu aliwa. Wakati tunamaliza huu mradi, tunaleta wasichana ambao tuliweza kuwaokoa kuhusiana na ukeketaji. Kwa sababu nasema hivyo, tunataka kushirikisha wanawake 500 ambao waliweza kupitia ukeketaji. Na nikianza na mwenyewe Saadia, niko na wasichana tatu ambao hawajafanyiwa ukeketaji. Na je, wale wanawake 500 ambao tutakuwa tumewafanyia training, capacity building, psychosocial support, wataweza kukomesha wasichana wangapi kutokana na ukeketaji? Kwa hivyo baada ya mradi kuisha, hata serikali itashuhudia wale wasichana ambao tumeweza kuokoa kutokana na ukeketaji, na ndio maana tunaona kuwa huu mradi utafaa sana watu wa Tana River, sana sana wale ambao wako kwa hatari ya ukeketaji na ndoa za mapema na mimba za mapema.
Mohamed Abdullahi ambaye ni afisa shirika la UNICEF eneo la kaskazini mashariki, pande za mashariki na pwani, anasema UNICEF itaendelea kushirikiana na mashirika mengine kutetea maslahi ya watoto, akinadi kwamba ni kupitia kampeni mbalimbali ambapo viwango vya juu vya dhuluma ya ukeketaji na ndoa za mapema kaunti Tana River vimeonekana kupungua.
Ukiangalia violence against children and kwa county ya Tana River iko juu sana. And upande wa ukeketaji baada ya kampeni ilisonga kutoka chini kutoka 94 mpaka 60, lakini 60%, lakini bado iko juu against the national and percentage of around 20, 23,000, 23%. Na upande ya ndoa wa mapema pia ilishuka chini, saizi inapita mpaka iko around 54% against 15% ya national and indicators. So as UNICEF tuliona tufanye kazi na hii shirika na washikadau wengine together with the national government and also the county government ili tusimamishe hii inaitwaje harmful practices towards children in Tana River.
Hayo yanajiri huku msaidizi wa kamishna tarafa ya Wenje Ole Masaa Peter akitoa onyo kali kwa wale watakaokiuka haki na kudhulumu watoto msimu huu wa likizo kwamba serikali itachukulia hatua za kisheria, huku akiwataka maafisa tawala nyanjani kuwa macho kukabiliana na visa vya dhuluma dhidi ya watoto.
Kila kijiji kuna mzee wa mtaa, kila kijiji kuna mama ama mzee wa nyumba kumi. Hao ndio ambassadors wetu ambaye wanakaa macho kutuambia ripoti yeyote ambayo inafanyika huko. Tumefanya baraza hata juzi tu hii wiki Jumatatu tulikuwa na baraza kubwa kuongelelea hayo maneno ya kwamba sisi sote tukae macho, tuwaongeleshe wazazi wetu, na pia mkisikia tafadhali semeni ili tuchukulie hatua za haraka. Onyo letu kama serikali ni kuwaambia wazazi msisubutu kufanya ukeketaji, kwa sababu ama kuoza hao binti kabla hawajamaliza shule ama kufikia umri wa kujiamulia, kwa sababu tukiwashika tutachukulia nyinyi hatua za kiserikali kulingana na katiba zetu za Kenya, ili yule ambaye tutamshika akuwe funzo kwa wengine.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.